Kwa jina naitwa Lilian Mombeki, ni meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Ilala. Leo ni Metrology Day tarehe 20 Mei. Ni siku ambayo kidunia wanaiadhimisha, ambayo mataifa mbalimbali kuanzia mwaka 1875 walikaa baada ya vipimo tofauti kwenye mataifa tofauti yalikuwa yanapishana. Kwa hiyo mataifa wakaamua kukaa pamoja kufanya kitu kimoja ili tusitofautiane vipimo kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo wakaamua kuitenga kama siku ya vipimo duniani tarehe 20 Mei. Kwa leo, kwa sababu nilishaongelea huko nyuma kidogo kwamba sisi tunadili na sekta mbalimbali, sekta za wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi tumeamua kuifanya siku yetu kwenye sekta ya ujenzi ili hususan tuone kazi zetu, muone kazi zetu zinavyofanyika. Tuna wafanyabiashara na sisi ni wakala wa vipimo, kwamba kile pesa mtu anayotoa ilingane na kile anachochukua, yani kile kiasi alichotoa kifanane na alichobeba au alichonunua, kwa kumlinda mlaji, yani yule wa mwisho, mtu wa mwisho kabisa ambaye ni mlaji.
Kawaida ofisi ya vipimo huwa tuna kaguzi za namna tofauti tofauti. Huwa tuna ukaguzi wa mwaka tunaita annual verification, lakini huwa tuna surprise inspection ambayo huwa tunaifanya muda wowote. Tunaweza tukaja tukafanya ukaguzi leo asubuhi, lakini mchana tunaweza tukarudi tena kwa ajili ya kufanya ukaguzi tena kuhakikisha kwamba zile taratibu au sheria zilizowekwa kwenye mambo ya vipimo zinafuatwa wakati wote. Kwa hiyo huwa tunakuja kukagua kwenye viwanda, lakini tunakagua kwenye hizi sehemu za mauzo POS, point of sale, kuhakikisha kwamba zile bidhaa tulizozikagua viwandani basi bado zimeendelea kubaki na ukubwa ule ule au wingi ule ule mpaka huku kwenye sehemu za mauzo. Baada ya hapo huwa tuna ukaguzi wa kushtukiza ambao tunafanya mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba tunamlinda mlaji. Elimu tuliokuwa tunawapa wafanyabiashara ni namna bora ya ufungashaji ambao uko kwa mujibu wa sheria. Sio kila mtu anajifungashia tu vile namna anavyotaka, au kama ni utengenezaji wa hivi vifaa ambavyo tumeviona hapa, sio kwamba kila mtu anajitengenezea namna anavyotaka. Kuna standard ambazo zimewekwa, kwa hiyo wao wanatakiwa wazifuate. Kwa hiyo huwa tunawashauri namna ya kufuata hizo standards ili kuweza kuwa na biashara shindani. Siku ya vipimo duniani kwa mwaka huu 2022, kauli mbiu ni matumizi ya vipimo kidigitali. Kama mtakavyokuwa mmeona wakati tunapima hizi bidhaa, mlikuwa mnaona tuna device ambazo ziko kidigitali ambazo tumekuwa tukizitumia, zimekuwa zikiturahisishia sana kwenye utendaji wetu wa kazi, lakini vile vile vitu hivi vya kidigitali vinamrahisishia hata mteja kwenye kujua bidhaa anayonunua. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunatumia tape measure za kawaida ambazo ilikuwa inahitajika nguvu kubwa, lakini inachukua muda wa kupima. Lakini sasa hivi tunatumia laser distance finder ambazo ni sekunde moja tu unakuwa umeshapima bidhaa nyingi kwa wakati mfupi. Lakini vile vile hata mzani tuliotumia kwa ajili ya kupimia misumari unaona ni mzani wa digitali. Zamani tulikuwa tunatumia mizani ambayo lazima uwe na mawe uanze kubalance, unaweza kuchukua kiroba kimoja kupima mpaka dakika 2 au 3, lakini kwa ulimwengu wa digitali unaweza kupima kiroba kimoja ndani ya sekunde 2 unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo inaturahisishia kufanya kazi nyingi kwa muda mchache. Tunawapa wito wafanyabiashara, dunia iko kwenye digitali sasa hivi. Kwa hiyo na wao tunawashauri waingie huko kwenye digitali, zina faida nyingi kuliko hasara. Kwa hiyo hata wafanyabiashara wale wanaotumia vifaa kama mizani na nini waingie huko kwenye ulimwengu wa digitali ili kuweza kurahisisha kazi zao na kuongeza thamani ya pesa kwenye shughuli zao za kila siku.
Naitwa Athman Kanyelele, afisa mauzo wa kampuni ya FMJ Hardware Limited. Sisi tunashukuru kwa wakala wa vipimo kuja kututembelea, kwani kwanza tunajitahidi kuhakikisha bidhaa ambayo inakuja hapa kwetu inafanana uzito au saizi ambayo kiwandani kule wametuletea, na hii inatusaidia hata wateja wetu wanapokuja kununua wanakuwa wanakuta ule ubora ambao wametarajia unafanana na vile vile ile kiasi cha pesa wanachotoa kinafanana na nini uzito au ule ukubwa wa ule mzigo.
Kikubwa tu wajitahidi kwamba ile bidhaa ambayo wanachukua kiwandani ifanane na uhalisia wa kile kipimo chenyewe, ili kuweza kuepusha hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza, kwani mlaji wa mwisho anatakiwa atumie ile pesa yake kuendana na ile bidhaa yenyewe jinsi ilivyo.
Kutembelewa kama hivi, kuja wakala wa vipimo kuwafanyia vipimo, nyinyi kama wafanyabiashara inawanufaisha vipi?
Kwanza sisi inatunufaisha kwamba inaonyesha hii bidhaa yetu ni iko sahihi. Kama watu wa vipimo wenyewe wanaona jinsi hii kama kiroba labda cha msumari kilo 45 na inaonyesha kilo 45 vile vile, inamfanya hata mnunuaji yeye ahisi kwamba hii ni sehemu sahihi, asiweze kuwa na wasiwasi kwamba labda hapa wanachakachua. Umeona? Kwa hiyo inatunufaisha sisi kuonekana tunauza bidhaa ambazo ziko sahihi.